Najihusisha na uuzaji na usambazaji wa nafaka na nina kampuni ambayo inaitwa ESM, ni mpambanaji wa Mbeya. Guta hili naenda kutatua changamoto nyingi sana za ambazo nilikuwa nakumbana nazo kwenye issue ya movement ya kumpelekea mtu bidhaa. Nilikuwa natumia pikipiki, ilikuwa inaruhusu nauza mchele, nauza unga, nauza lishe, nauza bahasha. Sasa kupitia pikipiki nilikuwa sina uwezo wa kubeba vyote, lakini kupitia guta natumaini Uyole watanijua, watajua uwepo wa Mr. Mbeya, Mbalizi watajua uwepo wa Mr. Mbeya na kila kona ya Mbeya, na mimi ndo Mr. Mbeya. Kwa hiyo nashukuruni sana Tulia Trust. Natumaini kwa muda mfupi nitafanya mengi makubwa na kuhamasisha vijana.
Hawa Tulia Trust wameweza kutuamini na sisi tunajiamini, tunaahidi kabisa kwamba kwa jinsi walivyotuamini wao na kutusaidia vijana wa Mbeya, tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa bidii na tutafanya marejesho ili watu wengine waweze kupata marejesho haya. Kwa hiyo tutafanya bidii na wenzetu pia waweze kupata pikipiki kama jinsi tulivyopata sisi.
Mkopo wa leo au vyombo hivi vya moto vya leo vina thamani ya shilingi milioni 22,200,000, ambayo ni guta, pikipiki zitakuwa 6. Tunawakabidhi tena na tutaendelea kuwakabidhi, na kwa mara ya kwanza leo tumekabidhi pikipiki ya matairi matatu ambayo ni guta. Tuzoea kutoa bajaji, lakini sasa hivi umekuja na muundo mwingine, tumekabidhi guta na bei yake sio kubwa sana, ni milioni 5,400,000, lakini lazima uwe na kianzio kwanza ndio tuweze kukusaidia kupata hiyo pikipiki. Kwa hiyo kijana wetu tunaamini atafanya biashara yake vizuri kama ambavyo amekusudia.
Angalizo kwa hawa wakopaji waliokopa leo ni wasisitize kwamba waendelee kurejesha ili kuwapa nafasi na wale ambao wanahitaji kukopa waweze kukopa. Nawashukuru sana kwa niaba ya bodaboda, na mimi kama kiongozi wa bodaboda niwashukuru sana Tulia Trust kwa kuendelea kutupa hii mikopo.